Utapata kanisa moja hapo liko mpaka leo, Mwanatumaini, safiri utaiona. Katika kanisa hilo, pendwa wa Yesu, mwaka 94 Wanyarwanda wanauana wenyewe kwa wenyewe, Mhutu anachinja Mtutsi kama kuku, wameamua kumaliza kabisa. Na katika kanisa hilo nakumbuka wale viongozi wa dini wakaita Watutsi wanaotafuta kusalimisha maisha yao, wakawaambia ingieni hapa ni kanisa, hawatawadhuru, hawatawagusa. Watoto wa watu wakitorokea maisha, wakitafuta usalama, wakaingia Watutsi zaidi ya 5,000 wakaingia Nyarubuye ndani ya kanisa. Na alipoingia kadri yule padri alipowaona wameingia, akafunga mlango na akakwenda kuita Interahamwe, wale wauaji wa Kihutu, akakwenda kuwatafuta Interahamwe, akawaambia leo nimepata inyenzi. Inyenzi ni mende kwa lugha ya Kinyarwanda. Nimewashika inyenzi na nimewafungia kwenye hekalu, twendeni. Walikuja wapendwa Interahamwe.